Vijana oye! Vijana oye! Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa namna ambavyo nyinyi wenyewe mmeamua kujituma kufanya kazi. Ni vijana wengi ambao wamekaa bila kufanya kazi yoyote na hatimaye wanakuwa tegemezi. Lakini nyinyi kwa uamuzi mliofanya wa kuamua kwamba tusichague kazi, kazi ni kazi, ili mradi mambo yaende vizuri, si ndio? Naomba niwapongeze kwa hilo. Naomba niwapongeze kwa sababu nchi yetu itajengwa na watu wanaofanya kazi. Na bila kujali unafanya kazi gani, bado wewe ni mmojawapo wa watu wanaojenga nchi yetu. Uwe unafanya kazi ofisini, uwe unafanya kazi sehemu gani, ipi na ipi, la msingi ni kwamba uweze kujikidhi mahitaji wewe mwenyewe na uweze kusaidia familia na kuijenga Tarime yetu. Mimi binafsi natambua mchango mkubwa mlionao katika kuijenga Tarime yetu. Maana nyinyi wote hivi kama mlivyo, mngekuwa tegemezi huku mtaani kusingekalika, tungekuwa tunakabwa. Kweli si kweli? Lakini kwa sababu mnajishughulisha na kazi, natambua mchango wenu na nawapongeza sana kwa uamuzi huu ambao mnafanya. Na naomba niwahakikishie kwamba mimi mbunge wenu ninatambua kundi hili na nyinyi mmekuwa sehemu ya kuijenga Tarime yetu, kwa sababu kama ni ujenzi unafanyika, wanahitaji mchanga, wanahitaji mawe, wanahitaji kokoto, na hizi zote ni huduma muhimu katika kuhakikisha kwamba tunaijenga Tarime yetu. Na bila nyinyi manake majengo haya yasingeweza kujengwa. Lakini kwa sababu mpo na mnafanya kazi hii, ndio maana hata inawezekana nikasema nipe mchanga, leta kokoto, leta mawe, leta hiki na hiki. Naomba kwa kweli niwapongeze kwa namna ambavyo mnafanya kazi nzuri. Lakini kikubwa zaidi, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anatambua pia uwepo wenu, na ndio maana ametenga fedha kwa ajili ya vijana 2% wamama na walemavu. Kwa hivyo kwa mantiki hii, kama nilivyosikia kwenye risala yenu kwamba mnahitaji kutengeneza kikundi na kikundi hiki kinaweza kusajiliwa na pia mkafanya shughuli nyingi, shughuli hii kuiboresha zaidi, na hatimaye hata mkaanza kufanya biashara nyingine ambayo inaweza kuwaletea kipato nyinyi wenyewe. Mimi najua mimi naweza nikawa dereva lakini nafanya biashara nyingine. Mimi naweza nikawa mbunge lakini nafanya biashara nyingine. Na hiyo ndio njia pekee ambayo tunaweza tukapigana na umaskini katika jamii yetu. Kweli si kweli? Kwa hivyo naomba tuchangamke, tuanzishe kikundi, na kikundi hicho mkianzisha, mimi nitakuwa wa kwanza kutunisha mfuko wenu ili muweze kabla hata ya kwenda kwenye halmashauri kuchukua mkopo. Maneno mawili. La kwanza, nimesikia mnasema mnapigwa na jua hapa. Mnapigwa na jua na mvua wakati mnasubiri kutekeleza majukumu yenu. Naomba nitoe maelekezo kwa katibu kwamba awatengenezee banda hapa la kujikinga wakati mkiwa mnasubiri kazi, muwe mnapata sehemu ya kujikinga. Lakini vile vile mnahitaji jezi na mpira ili muweze kushiriki kwenye michezo, si ndio? Miwili na jezi seti mbili, ili hata nyinyi wenyewe mnaweza mkatengeneza timu A na timu B, muweze kutengeneza timu. Kwa hivyo nitawaletea jezi mbili, na leo hii niliona ni vizuri nikawaletea t-shirt, lakini katibu ananong'oneza kwamba t-shirt zilizokuja, kwa sababu aliona watu akaona ni wachache, tukaleta t-shirt. Kwa hivyo naamini kwamba leo mtapata t-shirt kama hizi hapa, ili mnapotembea na Mama Samia aonekane. Naomba pia niwaahidi ndugu zangu, wale wote ambao wanahitaji leseni, mnisikie kama ni ngapi, mimi nitawasiliana na vyombo vinavyohusika. Gharama zile za leseni mimi nitagharamika, wote mpate leseni. Vijana safi? Safi. Niseme nisiseme? Sema. Ukishapata leseni tayari umepata kazi. Kabisa. Kwa hivyo wote wale ambao wanahitaji leseni kwenye grupu hili, nitahakikisha kwamba nipate tu majina Na mtahakikisha kwamba mnapata leseni haraka iwezekanavyo, ili kama ni kupata gari upate gari na mambo yaweze kwenda mbele. Unapokuwa saidia mpaka ukajifunza gari, kwa kweli unastahili kupongezwa, kwa sababu watu wengine wanalizika na kitu kidogo, si ni kweli eh? Kwa hivyo naomba niseme hayo ndio mliyasema, lakini mimi najua kwamba nyinyi wakati ule tunapata sikukuu pale, mimi nyinyi hamkuwepo, si ndio? Hao wangapi walikuwepo? Eh?
Mimi ndo nilikuwepo.
Sasa naomba tu wale vijana wetu, si mnafahamiana jamani? Si mnafahamiana eh? Mimi nimempa katibu milioni 1 kwamba nyinyi nikitoka hapa muweze kupata hiyo milioni 1, mjue mtakavyogawana. Vijana oye! Hapo vipi? Cha kwanza tumesema
Alafu na bendera imetuchokea mheshimiwa.
vijana oye!
Mheshimiwa, tunaomba bendera imetuchokea.
Na bendera imetuchokea.
Tuongeze bendera.
Na bendera eh?
Huu ni mwaka mwingine. Huu mwaka mwingine.
Tuongeze bendera.
Kubwa kama shuka.
Tuongeze bendera mheshimiwa.
Wanahitaji leseni, nitahakikisha kwamba wanapata leseni. Na hiyo tupate majina, orodha yao ili utaratibu uanze. Cha pili, nimetoa maelekezo banda lijengwe kwa ajili ya kupumzikia. Najua hiyo ni eneo la TANROADS. Sasa ili tuweze kufanya chochote hapo lazima tuwasiliane na TANROADS. Kwa hivyo nitapiga simu ili tuweze kuona namna gani tufanye ili kama wataruhusu tujenge hilo banda. La tatu tumesema kuhusu
Mpira na jezi.
mpira na jezi. Sawa sawa. Mimi nawapenda sana, najua mko kazini, nisiwapotezee muda.
Na sisi tunakupenda mheshimiwa.
Niwaache muendelee na majukumu mengine, si ndio?
Tunavimba na wewe tarehe 25.
Vijana oye! Kembaki oye! Anatosha atoshi?
Tufupi. Kwanza, ndugu mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tarime mjini, Mheshimiwa Michael Mwita Kembaki, kwanza tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kufika hapa kwenye kijiwe chetu. Sisi wanakijiwe cha Serengeti, kwanza tuna imani na wewe kwa maendeleo makubwa unayoyafanya ndani ya jimbo letu kwa kujitoa kwa moyo wa dhati kabisa kwa kuwatumikia wananchi. Changamoto tuliokuwa nayo, changamoto, kuna vijana ambao wamejifunza magari lakini hawana uwezo wa kwenda VETA kwa ajili ya kupata leseni. Namba mbili, kipindi cha mvua na jua tunapata shida sehemu ya kujikinga. Tungepata angalau banda kwa ajili ya kujikinga kipindi cha mvua na kipindi cha jua. Hiyo ndo changamoto yetu kubwa. Namba mbili, vijana walikuwa naomba, tunaomba, namba tatu, tunaomba jezi pamoja na mpira. Hapa kuna wana michezo. Japo ni mambo mengi ambayo ni changamoto iko hapa. Wengi wanataka hata kama ungekuwa na kikundi wasajiliwe ili mradi uweze kupata hata mkopo uwasaidie, lakini hatujaisajili. Sasa hilo hatuwezi zungumza kwa sababu hatujaisajili kikundi. Sasa ingekuwa kama tumekisajili tungeweza kukueleza, lakini changamoto ziko nyingi. Kwa hiyo changamoto chache zilizokuwepo ndizo nilizokutajia. Alafu tunaenda shukurani. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tarime mji, sisi kama wanakijiwe cha Serengeti wa Tarime mji tunatanguliza shukurani zetu za dhati kabisa. Kwanza kwa kufika kwako hapa kwetu ni heshima kubwa, kwani tulikuwa tunatamani sana kukutana na wewe, ila leo umefika. Mungu akubariki sana na akupe maisha marefu. Tunakuahidi kuwa tutakuwa na wewe bega kwa bega kwa upendo huu ulioonyesha kwetu. Pia tuna imani changamoto zetu utazitatua. Asante sana kwa kutusikiliza na Mungu akubariki. Hawa vijana ambao naona hapa mheshimiwa, kweli tumechukua muda mrefu sana kuongea kwa ajili ya kukutanisha na wewe. Na kweli umeitikia mwito wako. Na huwa najaribu kuwaambia kiukweli, hakuna mbunge na hakuna mtu mzuri kama Kembaki. Kwa nini niseme hivyo? Unasema unatoa sababu. Kembaki kipindi aligombea na Esther Matiko, Esther Matiko alishinda. Kembaki kuna ahadi aliziahidi na zile ahadi zote alizitekeleza. Alizitekeleza zote akiwa sio mbunge. Sasa kama kuna watu walikuja wakapita, watu wako wengi, wana CCM wamekuja wamepita, lakini kuna ahadi waliahidi, hakuna aliyotekeleza hata hii, hata moja. Lakini walitekeleza hayuko.
Ani si mbunge. Angalia kuna vitu alivyofanya pale hospitali vinaonekana. Amekuja na vifaa wa bilioni 2.2. Kwani hizo hela asingechukua peleke nyumbani kwake? Asingeanzisha hata hospitali. Ukienda mle nani hospitali unakuta ni vitanda vya Kembaki, X-ray ilikuwa haipo. Yeye ndo ameleta, anapata misaada. Lakini misaada anayoitoa haendi kupeleka nyumbani kwake, analetea kwa wananchi. Kwa mimi ninachowaomba jamani, uchaguzi unakuja 2025, ni wengi watapita, watasema hiki, hawajatufanyia kitu chochote kile. Naomba tuungane na Kembaki, tuenee pamoja bega kwa bega, tumpambanie, na tutakavyompambania hakika na mimi atatutendea mambo makubwa. Hasa kijiwe chetu hiki sasa, alikuwa hajafika kwa hii ni mara ya kwanza. Mimi nahakikisha atafika mara kwa mara, na ameahidi kwamba hata tukianzisha kikundi, hata kabla kijafunguliwa kule, yeye atatutolea mchango. Sasa jamani, mimi nachoahidi naomba tumuunge Kembaki. Acha nao wanaopita wengine wanapita sawa ni wenzetu, lakini tumuunge Kembaki 100%.
Asante.
Na kutuahidi vitu vizuri sana ambavyo atavifanya kwa eneo hili hapa. Na pia mheshimiwa, au viongozi wako wanaokutegemea nyuma yako, pia unapoachia majukumu haya, hakikisha watazeli kwamba watufanyie haya ulioyaahidi eneo hili, walitimize haya kwamba utapotuletea jezi tupate sisi zipate kufika, ili tupate kwamba muda wa kupumzisha akili tunapata kucheza, na pia tutaandaa pia na kombe ili kushindana na wengine ambao wako mbele. Unaona? Sasa cha msingi sana tunakuomba Malema, najua hilo jukumu hilo ukipewa tutafurahika na sisi kwa sababu utatimiza kama tunavyokutambua.
Kwa hiyo ukipiga na watu ukishuka kwenye gari yako ile, wakicheki pale nyuma wanasema Kembaki na nani? Ngoma hiyo inakuja hapo vipi? Lakini hiki alichokiacha pia msimtenge mtu. Kama ni dereva na ni msaidizi hapa, kila mtu apate kidogo kidogo, si ndio?
Familia moja tupo hapa.
Tunawashukuru sana. Muendelee kumuombea Mheshimiwa Kembaki. Muendelee kumuombea Mama Samia, kwa sababu ndiye anayefanya Kembaki anakuwepo na anakuja kutuona, si ndio? Una jambo rafiki yako wapenda. Na mbunge huyu anatokana na Chama cha Mapinduzi na anasema yajayo yana huu ni mwanzo, hizi ni rasharasha, lakini bado anategemea kuwafanyia mambo makubwa. Niwaombe muendelee kuwa na umoja huu mlionao. Umoja huu naye utamtia nguvu na utamtia moyo wa kuwa karibu na nyie.
Mara Digital.